Naitwa Fortunatus Mugisha, natokea Windsor Paints. Sawa, mimi ni afisa masoko Windsor Paints. Huyu hapa anaitwa Geoffrey, kuna mada atakuja kutuelezea. Sawa, naye ni afisa masoko na anatokea Dar es Salaam. Kuna afisa masoko mwingine, yeye anaitwa Mustafa, anaendelea kusajili pale watu. Sasa huyu Mustafa yeye atakuwa hapa Babati. Sawa, kuna ambao mnamfahamu, lakini kama mfahamu anaitwa Mustafa. Sawa, yeye ndo atakuwa Babati. Hakuna kampuni ya rangi ambayo ina mtu Babati, si ndio? Wengi maafisa masoko wanatoka Arusha au wanatoka Singida. Kwa hiyo kuna wakati haupati ile huduma kwa ukaribu. Sasa sisi kwa kuliona hilo, Mustafa yeye atakuwa hapa Babati. Sawa, kwa shida, kwa oda, kwa nini, akuelekeze rangi zetu ziko wapi. Kuna shedi fulani ambayo unaitaka labda hujaipata kwa Kimboka au kwa Mkalama au kwa nani, unampigia huyu anakuelekeza. Sawa, tuna stoku gani Babati sasa hivi, Mustafa ndo kazi yake. Kwa hiyo tutakuwepo Babati pia. Sawa. Sasa Patrick Aluminium yeye ndo wakala wetu Babati, wakala mkuu. Sawa. Tutakuwa na hawa wakala wetu wa kwa maana maduka ya vifaa vya ujenzi hardwares. Lakini Patrick yeye ndo tuna store mzigo kwake, na sasa hivi mzigo upo Babati. Kwa hiyo yeye ndo anawagawia hawa watu wa hardware. Na sawa, sasa hapa tuna mafundi wa Babati ambao ni wenyeji wetu, lakini tuna mafundi kutoka Dongobesh. Sawa, tuna mafundi kutoka Mbulu na tuna mafundi kutoka Mabubu. Sawa. Kwa hiyo ni timu fulani, ni mkusanyiko fulani ambao sidhani kama kuna kampuni ya rangi imeufanya kwa siku za karibuni. Maana yake ni nini? Maana yake pia na nyie wenyewe sasa mtambuane, mbadilishe mawasiliano. Mtu ana kazi yake Dongobesh kutoka Babati, anajua kabisa kuna fundi fulani pale, ngoja nimpigie nimuulizie hiki. Kuna haja tena kuchukua bashineti unaenda mpaka Dongobesh mara unarudi. Sawa, kuna mtu pale anaweza ukapiga naye simu tu mkamaliza. Una issue Babati, labda huko Dongobesh, umeshabadilishana namba za simu, unampigia Luka, ase Babati na issue 1 2 3, hebu nisaidie. Ah, wewe nani? Ah, tulikutana kwenye semina ya Windsor. Sawa, ndio maana ya kuwakutanisha hivi. Sasa nimkaribishe mwenzangu Geoffrey, yeye atujulishe nini kimetuleta leo hapa.
Windsor Paint. Ra, Windsor Paint. Asante sana. Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina naitwa Geoffrey Gosbert William. Ni afisa masoko wa kampuni ya Windsor Paint kutokea Dar es Salaam makao makuu. Sisi Windsor Paint tunajihusisha na uzalishaji wa rangi na usambazaji. Kwa sasa Tanzania, sisi Windsor Paint tunazalisha kutoka moja kwa moja Dubai. Kuja huku tunapaki hapo tunapeleka mtaani. Lakini tuko kwenye ujenzi wa kiwanda. Inshallah majaliwa tukimaliza hizi sikukuu za mwezi wa 4 ukipita katikati tunaanza mwezi wa 5 tutakuwa tunazalisha hapa hapa Tanzania. Bado ule utaratibu wa kula mpunga unaongezeka. Tukizalisha hapa gharama itashuka na bei mtajua mjui. Mtajua mjui. Kilichotuleteni hapa sisi kikubwa ni kujitambulisha kwenu mjue. Ukikutana na Windsor Paint, yani tukutana nayo una hii rangi geni sio kwako. Sasa sisi sio wageni, tumeanza kuzalisha kuuza rangi hapa Tanzania tokea mwaka jana mwezi wa 10. Kuna siku kadhaa huko lakini tulikuwa hatujapata nafasi ya kukutana kama hivi, tukaongea, tukafurahi, tukacheka, tukala pamoja. Leo ndo siku yetu, au sio? Leo ndo siku yetu. Na sasa hivi tuko kwenye teknolojia ambayo tunafanya vitu kwa muda mfupi sana, alafu kitu ni kizuri na ni bora. Bosi hapati kutumtia sana, lakini mwisho wa siku wewe uko vizuri, au sio? Bosi, niambie, ukimaliza tuanzie kwenye kuskimu, nimemaliza kuskimu, najiwekea na nini? Tuanzie kwenye rangi pale.
Baada ya kufanya skimming, kwanza hapa tunakupiga msasa. Msasa tunakausha na kupunguza pesa, kupunguza gharama ya kutumia mashi, sabuni, kutengenezea binder. Karibu.
Ulaini wa ukuta, sio? Tunamaliza. Kama tunataka kukata vumbi, tunaweza tukatumia emulsion. Emulsion zina binder ndani, au tukapiga binder yenyewe. Sasa alkali, matumizi alkali, hii inaitwa alkali resisting primer. Alkali resisting primer kazi yake ile kubwa ni kupambana na chumvi chumvi, au sio? Alkali inatumika vipi? Maana ya alkali, chumvi ikiwa inakuja kuharibu ukuta, haitokei kwenye skimming, haitokei kwenye rangi, inatokea kwenye tofali, kwenye kuta kule. Sijui mnanipata vizuri? Au saa nyingine wanapokuwa wanatengeneza zile tofali, kwanza cement ina asili ya chumvi, tofali si cement, mchanga ule pengine una chumvi, kwa hiyo bado chumvi imo ndani mle. Kwa hiyo kazi ya alkali ni kupambana na chumvi. Alkali haifai, yaani ukipaka alkali juu ya skimming umepaka tu, lakini haisaidii chochote. Alkali inafaa kwenye ukuta ambao umefanyiwa plaster, haujafanyiwa nini? Twende vizuri mafundi. Yaani ukuta ukipigwa plaster, tafuta alkali, changanya na maji wewe kwa ratio yako unayoitaka, piga pale. Lengo ni nini? Alkali kwanza wakati unaipiga inabidi iwe laini sana, sio yenyewe. Yaani ichanganywe na maji kidogo iwe nyepesi. Ukuta wowote siku zote huwa una kiu na njaa ya maji, au sio? Ukiweka maji pale hayatiririki kufyonza, au sio? Alkali itakuwa na hiyo kemikali inayopambana na chumvi, lakini ina kibinder fulani kigundi, sio kikubwa sana, sio ratio kubwa sana, lakini ina gundi ndani. Kwa hiyo ikipigwa pale kwenye ukuta ambao una plaster tu itafyonzwa. Sijui umenipata vizuri? Ikisha kwisha kufyonzwa ikaingia kwenye ukuta, haingii kwenye ukuta kutokea kule nje, yaani umepiga hapa, yaani inaweza kaingia hata inchi mbili tu. Ikishafika mle ikikauka, inazuia ile nini, kwanza chumvi kwa ile nchi ambayo imeingia, chumvi ya pale imeharibiwa kwa sababu ni alkali resisting, inapambana na chumvi ishaharibu hapo, lakini inazuia kule ilikofika nani chumvi kutokea kule kuja nje kuharibu rangi. Sijui umenipata vizuri? Sasa ukishamaliza kupiga alkali, fanya utaratibu wako wa kuskim, endelea utaratibu wa kufanya, lakini lengo sisi tunaitafuta hapa ni kufanya kukata vumbi ile la skimming. Mliwahi kujiuliza kwa nini emulsion inauzwa bei ndogo sana? Mliwahi kujiuliza kwa nini? Rangi zote zinatokana, inatengenezwa na kitu, ni aina fulani ya unga, pigment inaitwa, ni unga. Alkali imewekewa unga mwingi sana. Tunapozungumzia unga tunazungumzia vumbi, au sio? Imetengenezwa kwa unga mwingi sana, alafu bainda yake ni kidogo, ndio maana bei yake. Kwa hiyo ukitumia alkali kuziba kukata vumbi la skimming, yani ni vumbi umeongeza juu ya vumbi, japo hili kidogo limepakwa mafuta alionekana. Umenipata? Kazi ya kitu ambacho ni pekee cha kukata vumbi huwa ni binder. Mafundi binder. Na binder yenyewe inatakiwa ifyonzwe kwenye ukuta kama ilivyo alkali. Unapofanya skimming, tunazungumzia yale mapoda, sitaki poda ya kampuni gani, lakini tunazungumzia poda imechanganywa na maji, imewekwa juu ya ukuta, imeshikilia. Poda ni unga. Unga ukimwagia maji utafyonza tu, au sio? Kwa hiyo tukichukua nani binder kwa mfano, na tunashauri binder ndoo moja uichanganye na maji ndoo moja tena. Yaani binder lita 20 uichanganye na lita 20 za maji. Nadhani wote tunaona hapo. Mkiangalia huku na huku siko tofauti. Huku kwetu tutakwenda kupiga weather guard yetu. Lakini huku ukiangalia kweupe, huku kama kuna kakioo fulani, sio? Hapa tumepiga binder. Umeona eh? Sijui kama tukishamaliza majibu tunaweza tukayapata kwa wakati, lakini tunashauri ukija kupiga rangi kokote tumia binder. Tumia binder. Ya kwetu inaitwa Windsor Eco Binder. Tumia binder, usipige rangi kwa kutumia hiyo nani. Hiyo ndio ilikuwa inatumika, lakini teknolojia ambayo imepitwa.
Kwenye rangi tulizonazo sasa hivi.
Rangi tulizonazo sasa hivi tunazo Babati na masoko mengine. Tuna iCover ambayo ndoo yake ni hii. Sawa. Unaona inavyofanana immersion iCover.
Immersion tunaita.
Ile mlikuwa mnazungumzia wengine wanatumika huko nani.
Kwa kukata vumbi.
Usitumie hii kukata vumbi, hii ni hasara. Sawa? Tumia binder kama Geoffrey alivyosema. Sawa? Unapunguza kiasi. Kwa hiyo hii ndo immersion iCover ya kwetu. Tuna lita 20 kwa sasa hivi, lakini nafikiri kuanzia mwezi ujao Babati tutakuwa na lita 10 na lita 4. Lakini sasa hivi tuna lita 20. Na tuna white, tuna broken white na tuna cream. Sawa? Zote unazipata pale kwa Kauchu. Hii ni iCover yetu inavyofanana. Sawa? Kwa hiyo ukikutana nayo unajua kabisa hiyo ni. Alafu hii ni weather guard. Weather guard yetu inafanana hivi. Sawa? Na weather guard tuna lita 20, tuna lita 10 na tuna lita 4. Na tuna shedi zote kwa bei moja. Ndio maana nikamwambia sasa hivi tukianza kuongelea mambo ya hela, sisi hatuna dark shade, hatuna light shade. Bei ni moja na tuna shedi zote. Weather guard hii rangi ya nje. Kwa mfanano wake kutana na ndoo kama hii unajua ni weather guard ya Winsor Paints. Sawa? Tuna silk. Silk nayo ni kama weather guard. Tuna lita 20, tuna lita 10 na tuna lita 4. Sawa? Na tuna shedi zote. Na shedi zote, dark shade, light shade zote ni bei moja. Tutakuja baadaye kwenye bei. Yaani bei ni mseleleko mpaka kamwambia Luka hapa auchomoi. Hii ni high gloss. Kopo la high gloss yetu linafanana hivi. Kwa kukutana na kopo jeusi kama hivi, unajua ni high gloss ya Winsor Paints au rangi ya mafuta. Sawa. Na sasa hivi tuna shedi karibia zote, ingawa tuna lita 4 kwa Babati. Nafikiri mwezi ujao nitaanza kuleta lita 1 na nusu lita. Sawa. Mtaijaribu pale muione. Super. Kwa hiyo ambaye ametumia, hebu anyooshe mkono, alafu yeye atatueleza, ingawa na sisi wenyewe tutapiga nani pale.
Tutafanya
Sababu rangi kama ni nzuri kwa kuichanganya tu, si unajua kabla hujaanza kupiga mkono wa kwanza. Alafu mkono wa kwanza fundi unajua hii sawa. Lakini kuna watu ambao wameitumia akiwemo Mpale hapa. Hebu tuelezee Mpale kwa sauti ili watu mafundi wa Babati leo ni nini?
Halo. Halo. Hii rangi mimi nishatumia zaidi ya mara tatu. Na juzi nimetoka kuchukua ndoo 19.
Yeah, kama milioni 2 na
Na huyu bwana alikuwepo tu ana bwana mkata vioo.
Patrick.
Hii rangi ukipiga mikono miwili watatu utapenda, yaani watatu upendelee mwenyewe. Yaani mkono wa kwanza upiga wa pili, ngoma imekaa. Imetulia fresh kabisa, afu inakamata fresh.
Kule mtaa ile nyumba mtaa gani kule?
Kila mmoja atajionea.
Ni Majengo?
Majengo jimpya pale. Nimechukua ndoo 19 juzi.
Unaweza ukapita pale kuna nyumba moja hivi. Ukipita pale utajua ni rangi za Winsor ndo zile.
Kama mtoamini, kesho apite pale wakati naifanyia kazi ataiona rangi jinsi ilivyo.
Okay.
Sawa.
naomba tujaribu. Mafundi wa kujaribu
Wawakilishi wale ambao unataka kuangalia rangi ikoje, wawili kwenye zote kwa wakati mmoja.
kuona. Hizo kwa wakati mmoja. Huku si.
Hela ya kuanzia bei zao. Windsor Paints? Mfalme, tusikilizane hapa, nafikiri ndio mlikuwa mnapasubiri. Sasa kwenye bei tumewaelekeza Babati, Dongobeshi, sawa, Jabi, Ngaida na Patrick pale, Mbulu, Onesmo, Boni, Safari, sawa, Hoki. Kuna mtu ananunuaga rangi kwa Hoki hapa, sawa. Lakini pia Babati kwamba silki ya lita 20, sawa, isizidi 150,000, sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi bei tunayowapa, sawa, na wao ukiuza 150,000 ndoo unatengeneza faida ya kutosha kabisa. Ndoo ya lita 10 mtajadiliana, lakini tunasema isizidi 75,000. Kopo la lita 4, sawa, kopo la lita 4 silki mtaenda, lakini akikufanyia 45,000 ni haki yako kabisa.
Sisi mafundi kila siku tunajifunza, kuna vitu vipya vinatoka kila siku. Kinachotushinda sisi kupiga hatua moja kwenda nyingine ni ubinafsi, kwamba ukipata kazi baada ya kumwita yule ambaye mwenzio unaona huyu ni mzoefu zaidi kuliko mimi, unalazimisha wewe kufanya wewe kama wewe. Umeona? Mwisho wa siku unaharibu kazi. Umeona? Kazi inakuwa chini ya kiwango. Pia ile kazi yako, sababu wewe sidhani kama kuna fundi humo labda ana ofisi, ana matangazo sana. Hakuna. Lakini kazi yako ile ndio inakuwa tangazo lako la kwanza, pia ndio ofisi yako namba moja. Kwa mafundi wengi tunafeli ni hicho, kwamba wewe una ofisi, ofisi yako ndio ile, kwamba ni nani, labda mfano Bwana Mkalama ameniita nifanye kazi yangu, nifanye kazi yake. Kwa hiyo ile ndio ofisi yako, kwa sababu una ofisi. Umeona? Unaenda pale unalipua kazi, mwisho wa siku upewi kazi. Kingine ninachopenda kuchangia kwa mafundi, tujiunge kwenye magrupu ya ujenzi. Tujiunge kwenye magrupu ya ujenzi. Yanasaidia sana. Unaweza ukapata uzoefu kule, unaweza ukapata changamoto mtu umeona? Au unaweza ukapata kazi yako umefanya vizuri, ukiitupia kule kwenye mtandao, huyu mtu yuko wapi? Umeona? Mimi niko Babati, nimetupia kazi zangu mbili tatu kwenye grupu ya ujenzi, nimepata kazi Zanzibar, nimepata kazi hospitali ya wilaya Kakonko Kigoma. Kwa hiyo hizi simu tuzitumie vizuri. Pia tushirikiane. Muona kama sisi hawa Winstone Paint walichofanya leo, mimi nimewapongeza. Mimi naweza nikabadilishana namba na fundi wa Mbulu, wa Dongobeshi, wa Magugu. Kwa hiyo nikiwa na project Magugu, siwezi kuhangaika tena kutafuta fundi kutoka Babati kwenda Magugu. Nitatumia wale mafundi wa Magugu. Nikipata kazi Mbulu hivyo hivyo, nitawapigia wewe, bwana nahitaji mafundi wanne hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa kwanza inakupunguzia wewe gharama kama fundi wa ule mradi. Umeona? Pili, inakuokolea muda. Sasa sisi mafundi asilimia kubwa tunachukiana. Kwa ndio hiyo mimi nani nawapa changamoto mafundi, tusiogopane, tupeane kazi, tupendane. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vitakatifu tupendane, binadamu wote ni sawa, tupendane. Uzoefu ambao wewe unao mimi sina. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba vitu tofauti ulimwenguni, vitu tofauti. Sawa? Yaani kuna uzoefu ambao mimi ninao, wewe huna maisha yako yote, hata ufanye nini. Kuna uzoefu ambao wewe unao, Mwenyezi Mungu akujalia kipawa wewe ambacho wewe unacho, mimi sitakipata hata nifanye nini. Binadamu ndo tumeumbwa hivyo, lakini sasa tunachukiana.
Pasipo sababu, for no reason, mtu anakuchukia, anakuchukulia poa, akikuona Babati anakuchukulia poa. Nothing. Naweza nikapata kazi mimi huku nikatafuta watu tofauti, sababu mtu anajenga chuki ambayo haina msingi. Naweza nikapata kazi Mbulu kwa sababu from no reason sina mtu wa Mbulu, nikatafuta labda fundi kutoka Singida, twende Mbulu tukafanye kazi. Naenda mnafanya kazi mnaondoka. Lakini naweza nikapata kazi Mbulu, oya nitafutie washikaji zako wanne watano tukafanye kazi Mbulu. Kweli tunaenda tunafanya kazi nzuri. Hiyo ndio changamoto tulionayo, tubadilike. Mimi nawaambia tu watu wengi tubadilike. Yaani ni ngumu.
Jamani, tumpigie makofi
Ni ngumu kuendelea, ni ngumu kuendelea. Yaani hiyo ni ngumu kuendelea.
kabisa.
Tusiposhikana, usipoonyesha upendo, unamchukia Jafari, jamaa tu. Hamna, for no reason, yaani haitakusaidia chochote.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na ndio maana maeneo mengine kuna umoja, na eneo sehemu ambako sisi tumeenda na ule ni mfano ni Dodoma. Unajua kwa nini tumeweka hii meza hapa? Yaani tulijua mna uongozi, kwa hiyo viongozi wenu wanakaa hapa. Sawa, Yaani kila tukienda huu ndo mkao wetu. Hii ni meza ya viongozi wa mafundi, lakini hapa hatuna, ndio maana unaiona iko sawa. Lakini Dodoma yani hatukupata shida kabisa. Yaani sisi tulivyofika pale ni kuongea na uongozi, uongozi wamefanya kila kitu na wameleta mafundi. Hivi unaona zoezi lililokuwa nalifanya pale, maeneo mengine hamna, kwa sababu wanajuana, wana umoja wao. Na niwaambie kitu, kwenye umoja wenu ule mpaka mabenki yanaingia, kwa sababu mnakopesheka, mna umoja, mnafanya hivi. Wewe unapata mradi wako wa unahitaji mtaji wa milioni 50. Kupitia kwenye umoja wenu unapata, na mwenyekiti, katibu wanaosapoti, mradi tu unaingiza pasenti fulani kwenye chama. Kwa hiyo ni changamoto nzuri sana Jafari umeileta, na nafikiri mafundi wenzio lakini hata sisi Windsor Paint tungependa, na ndio maana tumefanya hivi. Sawa, hebu na sisi tupigieni makofi basi angalau. Kwa sasa hivi basi mtu yule sasa, hem tushauriane, ile haijakauka umekauka, tufanye tupige mkono wa mwisho, au tunaweza tukatoa tu ushuhuda kwa jinsi alivyoiona. Basi kama imekauka tupige mkono wa mwisho au tukubaliane. Lakini tulichokuwa tunataka, lengo letu kubwa ni angalau mpate feeling wenyewe ya rangi. Sawa. Kwa hiyo kuna mtu anasema tunaweza tukaishia hapo kwa sababu pia mkono wa kwanza unaonyesha tu. Yaani kama ni fundi mzuri unapata picha. Sawa. Yeah.
Hii hapa
Rudilila kidogo.
yenyewe kama ni fundi wa muda mrefu inakuwa matokeo. Hii hapa.
Yeah. Hii hapa.
Una ubora, kwenye quality ya ubora uko wapi? Inakuwa matokeo.
Yeah.
Hiyo rangi hapo sasa hivi za gari.
Sawa.
Yenyewe inakuonyesha yani muonekano mzuri uko wapi.
Sawa. Kwa hiyo kama tumekubaliana na mkono mmoja umewapa picha kwamba ni rangi nzuri, twende kwenye ratiba nyingine. Sawa. Kwa basi tupate picha ya pamoja. Windsor Paints.
Windsor Paint.